Ujumbe wa mwaka huu is about afya yangu, haki yangu. Kwanza ni washukuru wote ambao mmetembea na mimi katika kuadhimisha siku hii, hongereni sana. Lakini jambo la pili, nimesimama hapa kuwahakikishia Watanzania kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuchukua hatua za makusudi ili kuhakikisha afya kwa kila Mtanzania. Kubwa, tutaendelea kuwekeza kwenye miundombinu ya kutoa huduma za afya ikiwemo kujenga zahanati, vituo vya afya, hospitali za ngazi zote. Namba mbili, tutaendelea kuwekeza katika kuimarisha upatikanaji wa huduma za uchunguzi ikiwemo huduma za maabara na huduma za radiolojia. Tatu, tutaendelea kuwekeza katika kuimarisha upatikanaji wa rasilimali watu ya afya kwa ngazi zote kuanzia primary healthcare services mpaka huduma za ubingwa na ubobezi. Lakini tutaendelea kuimarisha upatikanaji wa dawa. Kubwa, tutaendelea pia kuwekeza kwenye elimu ya afya kwa umma, na hiki tunachokifanya leo ni moja ya jambo ambalo tunalifanya kuhakikisha tunawekeza zaidi kwenye kukinga badala ya tiba. I was discussing with Dr. Charles about the increase in number of non-communicable diseases in Tanzania. Tunaona wagonjwa wengi wenye kisukari, tunaona changamoto nyingi za shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo tumebainisha kama kweli tunataka kuwekeza kwenye afya zetu, lazima kila mmoja aanze kuchukua hatua. Na nimesema vizuri, mimi ni mwanafunzi mzuri sana wa Profesa Janabi, nadhani mmeniona nimepungua na bado na mpango wa kupungua zaidi. Lakini nataka kusema pia tule, lakini tukila tuache tabia bwete. Ukipata kilomita zako 2 3, at least 4 times a week, 30 minutes zinasaidia sana, na tutaendelea kushirikiana na WHO na other partners kuhakikisha kwamba tuna sensitize na mobilize Tanzanians to do exercise at least 4 times a week. Na next week Jumamosi nitakuwa na Medical Women Association of Tanzania, MEWATA. Tutatembea kuwaunga mkono madaktari wanawake kwa sababu wanataka pia kujenga Women Wellness Center, sehemu ambayo wanawake wataweza kwenda kujua afya zao, kufanya mazoezi ya pamoja, lakini pia kupata huduma za clinical psychology kwenye masuala ya mental health. The other weekend nitatembea for autism. Kwa hiyo mimi na Tanzania, kama kuna mtu anataka kutembea na waziri wa afya, niko tayari kila Jumamosi kutembea, ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha Watanzania kuzilinda na kujikinga na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Thank you very much our dear partners WHO for your technical and financial support to the government of Tanzania in order to achieve or to deliver better health outcomes for Tanzania. Thank you very much to our partners DPG Health for your continued support, both technical and financial support on a number of activities on communicable and non-communicable diseases. Our civil society organization, thank you very much for your support. Waandishi wa habari na Watanzania wote tunawashukuru sana. Afya yangu, haki yangu, wekeza kwenye afya yako, afya ni mtaji. Mimi nataka kuwatengeneza Watanzania wawe matajiri wa afya. Unakuwa tajiri wa afya kwanza, alafu ndio unakuwa tajiri wa fedha. Kwa hiyo matajiri wa afya, nyoosha mikono juu. Asanteni sana, Mungu awabariki.